Kwa taarifa mbalimbali za michezo na burudani, endelea kuwa nasi semajilacaf TV, kituo chako bora kwa habari za kimichezo pamoja na burudani tunazokuletea kila siku na kila wakati. Karibu tena mwanamichezo na mdau wa soka katika chaneli yako pendwa kabisa ya semajilacaf TV, kituo chako bora kwa habari za michezo pamoja na burudani. Siku hii ya leo tukaangazie katika kikosi cha Simba Sports Club pamoja na kikosi cha Young African ambavyo vina wachezaji wake ambao wanawaniwa na vilabu mbalimbali barani Afrika. Mchezaji mmojawapo wa klabu ya Simba anayewaniwa na klabu mbalimbali barani Afrika hasa Kaizer Chiefs ni Clatous Chota Chama ambaye management ya Kaizer Chiefs imeweza kutuma ujumbe kwa klabu ya Simba kuwa inahitaji saini ya mchezaji huyo, lakini maraisi wa timu hizo wameweza kutoa maoni yao juu ya wachezaji hao ambao wanahitajika na vilabu hivyo. Lakini pia mchezaji mwingine ni Aziz Ki anayekipiga katika klabu ya Young African ambaye anatakiwa na klabu ya FAR Rabat ya kutokea huko Morocco ambayo ipo chini ya kocha Nasreddine Nabi aliyekuwa kocha wa klabu ya Yanga kwa msimu wa 2023 na 2022 23 ambapo ameweza kuiacha Yanga na kubeba ubingwa wa mara ya pili mfululizo katika ligi ya NBC Premier League. Hivyo basi marais wa timu hizo zote mbili wameweza kusema kuwa hawatamani wachezaji hao kuweza kuondoka katika vilabu hivi kwa sababu bado wana umuhimu mkubwa katika vilabu hivyo. Hivyo basi wataweza kusimama kidete na kuhakikisha wachezaji hao hawawezi kuondoka katika klabu hizo, ikiwemo Mo Dewji ambaye amepambania kumrudisha Chama ambaye alikuwa amenunuliwa na klabu ya RS Berkane ya huko Morocco. Amesema kuwa atahakikisha Chama anasalia katika klabu ya Simba Sports Club kwa msimu huu wa 2024-25 na kama ni kuondoka basi aweze kuondoka katika misimu inayokuja huko mbele. Lakini pia rais wa Yanga Engineer Hersi Said naye ameweza kusema kuwa hahitaji mchezaji huyo Aziz Ki kuweza kuondoka na kwenda katika klabu nyingine, hivyo atapambania ili aweze kumbakisha mchezaji huyo na kuhakikisha anakiwasha katika msimu unaokuja wa 2024-25 ambao utaweza kuanza mwezi Septemba. Hivyo basi ni nini maoni yako mwanamichezo kutokana na kauli hizi za marais baada ya kukataa wachezaji wao wenye umuhimu mkubwa na potential katika vilabu vyao kuweza kusalia na wasiweze kwenda katika vilabu vingine ambavyo vinawahitaji, licha ya kuwa vilabu hivyo vina mwaga pesa na kuweza kutaka saini za wachezaji hao? Toa maoni yako hapo chini na tuweza kuyasoma na kujua ni kipi unakizungumzia mwanamichezo na mdau wa soka, na hasa wewe shabiki na mtazamaji wa semajilacaf TV. Ni nini maoni yako? Toa hapo chini na tuweza kuyasoma. Asante kwa muda wako na utazamaji wako katika chaneli yako pendwa kabisa ya semajilacaf TV. Na kama ni mara yako ya kwanza usisahau kusubscribe na ili uendelee kuwa mwanafamilia wa semajilacaf TV.